Naitwa Apostle Johannes John, Love Life Coach, na leo nina taarifa njema juu ya maisha yako. Leo nina darasa zuri tu la leo linasema hivi kwamba umeachika ghafla, fanya haya 11 haraka sana, kwa sababu unapoachika muda mwingine yafikiaga hatua akili imechoka kabisa, unasema oh my goodness, what is this? Leo nataka nikwambie, acha kujiuliza maswali, oh nini kimetokea? Tembea na nguvu hii. Cha kwanza, kubali ombi na maamuzi ya yule mtu aliyekuacha. Mwambie it's okay, I was been waiting for that moment. Mwambie it's okay, umeniacha eh? It's okay. Hii nafasi nilikuwa nimeisubiri kwa muda mrefu. Duniani hutakiwi kulilia kitu, umeumbika wewe uliliwe kila kitu. Lakini cha pili, anza kumwondoa ndani ya moyo wako. Unapomwondoa ndani ya moyo wako na kumsahau, unamtengenezea mawazo ya kizungumkuti kwamba aanze kuteseka, kunyenyekea, kuhangaika, kusumbuka na kulia kwa ajili yako. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kufanya ni kufungua milango. Unapofungua milango kwa ajili ya kitu sahihi kwenye maisha, hiyo ndo jambo pekee litakufanya uwe wa thamani sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano, cha nne, jipende kupitiliza. Unapojipenda kupitiliza, umefungua milango ya kupendwa kupitiliza. Cha sita, usiendelee kujuta. Unapojuta unaumiza moyo wako. Unapoumiza moyo wako, unakaribisha magonjwa makubwa sana kwenye maisha yako. Cha saba, mpe Mungu moyo wako. Lazima ujiulize maswali. Moyo wako wewe, maisha yako yote umempa nani? Ukimpa mwanadamu atauchezea, mwisho wa mwisho ataupiga teke twi kama mpira urushe huko. Mungu atautunza na atauthamini. Cha nane, fanya naishi ndoto yako. Una mambo mengi ya kufanya. Hujaja hapa duniani kwa mapenzi tu. Lazima hicho kitu ukielewe. Wewe mapenzi ni sabupati. Ndio maana Adam, mission ya kuja hapa haikuwa mapenzi, ilikuwa ni kutimiza kusudi la Mungu. Lakini baadaye akasema, nikaona haifai uishi peke yako, basi tukupe msaidizi. Msaidizi sio maisha yako. Kwa hiyo mapenzi unapoyabeba kama kitu complete kwenye maisha yako, umepoteza kila kitu. Lakini tisa, hakuna wa kukucheka pale unapoachwa, ila watu wana shida zao, wana maisha yao, na kila mtu ana stress zake. Kwa hiyo usiogope, wewe nimeachwa sijui nini. Hapana, kuna watu wametendewa unyama, kuna watu wamepoteza mamilioni ya pesa, kuna watu wamefiwa. Unapoachwa ona ni kama tatizo kwamba umejikwaa tu na haujavuja wala kuumia. Cha kumi, lazima ujue binadamu hubadilika. Leo ni weupe, kesho watakuwa weusi. Leo ni wa kijani, kesho watakuwa wa njano. Leo wanacheka, kesho wananuna. Leo wanafanya, kesho kwa maisha ya mwanadamu ni kizungumkuti, usimwamini. 11 na mwisho, ikiwezekana kile kitu kilichokufanyia hayo kikatae kabisa, kiondoe kwenye system ya maisha yako, kwa sababu unapozidi kung'ang'ania kitu ambacho kimeshaonesha maumivu mwanzoni, jua umekufungulia mlango kwa maumivu ya pili. Je, unataka kuumia mpaka lini? Ukiumia mara moja unatosheka au unahitaji uumie tena? Kama unahitaji kuumia tena, basi zidi kujikomba kwa kile kitu. Kwa nini usifungue milango kwa ajili ya kitu sahihi? Na mimi nakiona kipo kinakuja kwenye maisha yako. Asante sana. Naitwa Apostle Johannes John. We love you. Be a shining star. Thank you for watching.